Mafuoko. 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 Uko wapi? Hebu kuja.
Papa, unaniita?
Eh? Eh, nakuita ukuje nje.
Eh, hapana.
Tangu asubuhi unajifungia kwa nyumba. Mimi nimezaa mtoto ama nimezaa kitu gani?
Nilikuwa tu naosha nguo. Eh.
Kondoo ulifunga wapi?
Niko kwa Perepetu huko.
Kwa Perepeto.
Eh.
Unajua Perepeto alituambia kondoo zisifungwe kwake zinakula mahindi yake. Unakumbuka hiyo?
Si kwa shamba yetu alafu nakula kwetu na kwa Perepetu.
Ikiruka iende ikule mahindi ya Perepeto utaambia nani?
Haitafika huko. Perepetu aliweka wire fence.
Hmm?
Wire fence.
Waya ya fence.
Eh.
Uko sure kabisa?
Eh, wire fence.
Aha.
Eh.
Haya, ushughulike vizuri na sitaki mama yako alalamike kwako.
Eh.
Amelalamika sana. Uko na tabia mbaya na uko na mandevu. Mtu wa mandevu atumbukangi, unasikia?
Sawa baba.
Huyu ujinga uache.
Sawa baba.
Eh. Sawa sawa. Haya, shughulika, fanya vitu zako.
Sawa. Haya.
Na huko ndani nisipate ukifanya ujinga ile unakuanga nayo. Ujue wewe umekuwa mzee.
Sawa sawa. Haya. Eh. Sawa papa.
Mtoto kimzima tu kinakaa kama kimtoto.
Ah, habari ya mzee? Habari yako?
Siku hizi watu wanagota. Kwanza jambo ya kwanza, mnaita nani mzee?
Eh?
Mimi ni rika yenu mnaniita mzee.
Ah, pole pole.
Uzee yangu inakujia wapi na nyinyi?
Si kwa ubaya mzee.
Nyinyi ni akina nani mnakuja kwa boma yangu mnakuja kuniita mzee?
Tumeona umebeba rungu. Sasa ulikuwa unatengeneza usafi. Si unajua sasa hii boma inaweza kuwa yako. Eh, inaweza kuwa mzee.
Mafuoko.
Sasa
Mafuoko.
Ya papa.
Ngoja niite kijana yangu. Kwa wawili. Eh, kuja.
Oh.
Ah.
Nasema aje?
Akuja hapa, kuja simama hapa.
Habari ya wageni.
Mzuri.
Nzuri sana. Eh.
Unajua hawa?
Ah.
Ah, nini shida yenu?
Siwajui.
hatukuwa tumekuja kwa ubaya. Sisi ni watu wa census. Tulikuwa tumekuja kuhesabu census.
Ati nini? Ati
Watu wa census.
Ha?
Census.
Mna sense nini?
Eh?
Mna sense nini?
Tumekuja kuangalia vitu zenye uko nazo.
Kitu ya kwanza, network yangu iko sawa, ina sense.
Eh.
Simu yangu iko sawa, ina sense.
Eh. Eh.
TV yangu inashika network vizuri, ina sense. Mnakuja kusense nini?
Si mambo na TV, kuhesabu watu.
Census ni kuhesabu watu na zile vitu uko nazo.
Ushaisikia hiyo maneno?
Ah, papa sijaisikia. Eh.
Centers.
Eh.
You are sensing.
Sasa tuko na maswali machache nataka tukuulize. Eh, tukuulize.
Ah, ulizeni tu maswali nayo haina shida.
Sasa kitu ya kwanza tunakuuliza, uko na watoto wangapi?
Ah, watoto nao niko nao wengi.
Eh.
Ah, watoto niko nao wengi.
Utaandika.
Eh?
Aya, wa kwanza.
Watoto ni wengi. Unajua Priscilla?
Eh.
Priscilla alienda na watoto wangu watatu.
Yeah.
Alafu mama Jessica. Unajua ule mama Jessica? Ah, wewe huwezi jua. Mama Jessica ako na watoto wengine sita. Alafu ukienda Keremendini, ah, ni wengi.
Sasa ona, fanya hivi, tunataka tu hesabu yote, unajua watoto wako ni wangapi?
Sasa
Kama ni watatu,
Ah, hesabu na siwezi jua. Hesabu ya watoto wangu mtu mwenye anajuanga anakuanga bibi yangu.
Asua wenye unaishi nao saa hizi ni wangapi?
uko na wangapi saa hii?
Kuna swali lingine mnaweza uliza?
Eh? Tunataka watoto unaishi nao kwanza.
Swali lingine. Ah, watoto mko wangapi? Watoto wenu ni wangapi kando na wewe?
Si tuko tu watu wengi.
Mko wengi. Hesabu ya sisi hatujui.
Aya, eka wengi.
Wengi.
Eka wengi.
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 Aya, kuku.
Na kuku ile ulipika ngapi?
Si ilikuwa mbili.
Ah, jana mwewe ilichukua tatu. Mwewe ilichukua tatu.
Okay mzee, nataka utuelewe vizuri. Hatutaki ile wewe inaenda nayo. Tunataka ile uko nayo.
Kwa sasa. Kwa sasa.
Kwa saa hii.
Nyinyi ndio watu wa kuhesabu, si ndio?
Yeah.
Eh.
Mnaweza ingia tu mahali nimeweka kuku muhesabu.
Oh, wewe mwenyewe unaweza tuambia tu ni ngapi uko nazo. Maana unajua
Inakuanga 16.
Ah, huyu anajua.
16.
Aya, kuku 16.
16.
Eh.
Aya.
16.
Kitu ya tatu nataka tuangalie mende.
Aki papa watu ni wajinga. Na hawa watu na serikali.
Ile panga ulinoa.
Panga.
Ah, tulikuwa tumesahau.
Eh.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Huyo anauliza vibaya. Sorry. Nauliza panya ni ngapi?
Sasa kitu inakaa kwa shimo mnauliza nini? Nyinyi kweli vichwa zenyu ni mzuri.
Ah, ngoja ngoja. Wewe hujauliza swali lingine yenye nakuuliza.
Serikali inatumanga watu kama nyinyi.
Lakini ni ile hesabu tunataka.
Hapana, serikali.
Mafuo, Mafuo,
Wale wanasumbuanga ni
Eh?
Mafuo.
wangapi?
Eh.
Ulinunua ile panga nilikwambia peleka kwa gereza.
Ah, ah, ngoja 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 kidogo kidogo kidogo.
Baba panga iko.
Haya, tunauliza ng'ombe, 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 ng'ombe.
Serikali kama inatumananga watu kama hawa hapana. Eh?
Na ng'ombe uko nao wangapi mzee?
Ng'ombe uko nayo ngapi?
Eh? Nauliza nini?
Ng'ombe.
Ng'ombe, ng'ombe.
Ng'ombe. Ng'ombe.
Eh, ng'ombe hizi za kawaida zenye zinachungwa.
Kao.
Eh, kawa.
Ng'ombe ya kwanza ndio hiyo.
Ai.
Ndio ng'ombe ya kwanza yenye niko nayo.
Eh, kwa nini?
Kwa sababu na usiniangalie namna hiyo. Mimi nimeuza ng'ombe yangu ya kwanza.
Eh.
Unisikize vizuri.
Sikia.
Nimeuza ng'ombe yangu ya kwanza.
Ehe.
Nikapeleka hii gunia ng'ombe ingine kwa shule.
Mm. Kwani huyu anaitwa gunia ng'ombe?
Mbona unamuita ng'ombe mzee?
Nikauza ng'ombe ingine akafanya form 4 huyu. Nikauza ng'ombe ingine ameenda college. Lakini ile kitu ametoka huko amejifunza ni kuchunga ng'ombe. Akifunga kamba ya ng'ombe hata kwa mkuu haiwezi toka.
Eh.
Sio hii. Kazi anajua kufuata ni ya kufuata ng'ombe peke yake. Si ni ng'ombe. Sasa ukihesabu ng'ombe, si unaanza na hii ng'ombe.
Wewe baba unaweza niita ng'ombe.
Mzee, hivyo si vizuri.
Baba unaweza niita ng'ombe.
Utakuja kupata kazi nyingine.
Sawa tu.
Sasa sisi tulikuwa tunataka ng'ombe zenye uko nazo kwa sasa.
Hakuna shida.
Nafikiria majibu mlikuwa mnauliza nimejibu.
Mm.
Na naona ni kama nitatumana walete ile kitu walinoa. So kabla pilipili pande, si mnaweza toka tu kwa boma yangu.
Pilipili ndio nini?
Unasikianga Kiswahili vizuri? Kabla nikasirike, uko umetoka kwa boma yangu na nikihesabu moja kufika mbili, Mafuo, ile panga leta.
Eh.
Mtoke kwa boma yangu. Mnakuja kuniuliza mpaka mende ile inakaa ndani ya kitanda. Mimi naweza jua, wewe unaweza jua mende iko kwa nyumba yako wewe.
Okay, sawa.
Unauniuliza panya yenye inaishi kwa shimo.
Asante, asante, asante.
Hapo.
Ha?
Okay, tulia tulia.
Ha?
Before ifika hapo, asante sana.
Sawa.
Ni watu wa kina bata.
Asante sana, asante sana.
Endeni bwana. Niulize mende. Mbona mende inakaa ndani ya kitanda, ndani ya meza? Panya inakaa ndani ya shimo ndani. Utajua namna gani? Hizi. Haya. Mshindwe kwa jina la